Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutufundisha mambo ambayo yatatufaa sisi baada ya kufa ni kuweka kitu ambacho thawabu zake zitakuwa ni zenye kuendelea baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Na kwa kuwa mwanadamu haishi akiwa aweza kutekeleza yote yale ambayo ayataka, aweza mtu akaondoka ghafla kwa kuwa umri umekoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na vifo vya ghafla. Lakini mtu ataondoka duniani kwa umri wake kukoma, na kwa kuwa pengine kulikuwa na jambo ambalo ataka kulifanya hakuwahi kulifanya, Mtume Muhammad akatuekea jambo ambalo litaweza kutusaidia lile jambo ambalo ilikuwa tunataka tulifanye liweze kufanywa ama liweze kutekelezwa, nalo ni jambo la wasia. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa hadithi yake alivyozungumza akisema, si sawa kwa mu'min ikiwa ana jambo ambalo ataka kulitekeleza kisha asilitekeleze jambo kama lile wala asiliandikie wasia, haifai kwake yeye kupita siku moja ama siku mbili ila na wasia wake tayari ashauandika. Hili atufahamisha kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa sisi wakati wote tuweza kuondoka duniani. Weka wasia wako, mimi katika mali yangu natakiwa kufanya jambo fulani na fulani na fulani na fulani. Kisha akatuwekea na ahkam, hukumu ambazo zitaweza kutusaidia katika wasia kama hono. Mtume alayhi salatu wasalam wakati alipoendewa na sahaba akimwambia Rasulullah, mimi nina mali mengi na hakuna mwenye kunirithi isipokuwa ni binti yangu. Je, nitoe wasia katika mali yangu thuluthi mbili? Mtume akamwambia la, thuluthi mbili ni nyingi. Akamwambia nusu ya mali yangu, akamwambia nusu ya mali yako ni nyingi. Akamwambia thuluthi ya mali yangu, akamwambia thuluth sawa, lakini na thuluth pia ni nyingi. Wewe ukiwawaacha mawarithi wako kwa baada yako wewe ni matajiri, ni bora kwako wewe kuliko kuwaacha mawarithi wako hali ya kuwa ni mafukara waomba omba kwa watu. Tukapatiwa hukumu hapa ya kwamba wasia utakaotoa isizidi zaidi ya thuluthi ya mali yako, yani isizidi ya 1/3 ya mali yako. Lau itazidi baada ya hapo itakuwa ni mauqufu ala alwaratha, yani mawarithi ndio watakaotoa hukumu ya kwamba hili lipitishwe ama lisipitishwe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliendewa na sahaba akimwambia Rasulullah, mamangu ameondoka duniani na naona kwa kuwa lau angeliweza kuzungumza wakati ule aondoka duniani basi angelitoa wasia. Je, naweza kumtolea sadaka? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam akamwambia, waweza ukamtekelezea mamako sadaka na ujra ataupata. Bimaana ikiwa wewe mzee wako ameondoka ama mtu wako yoyote ameondoka na watarajia kwamba lau angeliweza kuafikiwa na Mwenyezi Mungu pengine angeliandika wasia ama angelizungumza kwamba basi jamani nifanyieni jambo fulani angalau linifae, lile jambo waweza ukamtekelezea kutoka katika mali yake ama kutoka katika mali yako kwa nia ya kumnuilia yeye, ikiwa ni kisima, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni chochote. Haya ni muhimu tuyaelewe, kwa sababu sisi twaipigania dunia na huko tunakokwenda akhera hakuna chochote ambacho tumekitanguliza kitakachotufaa. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tuyafanya iwe ni sadaka jaria kwetu sisi na kwa kila yule ambaye asaidia katika masala kama haya, na atuwezeshe kuweza kufanya mengi mazuri zaidi ambayo yatatusaidia wakati tukiwekwa katika makaburi yetu na wakati tukienda kuonana na Mola wetu. Mwenyezi Mungu atuafikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.